Nataka kusema kwamba kama tunazungumza nafasi na wajibu wa wanataaluma katika maendeleo, ndio enzi zile ilikuwa ni mchango huu. Mchango, in fact, mara nyingi sana sisi vijana tulikuwa tuna sum up katika kauli mbiu ya read and expert. Read and expert. Haitoshi kwa read, kwa maana ya kwamba haitoshi kwa mjamaa, na pia uwe lazima mtaalamu. Ndio ulikuwa ni mchango wakati ule. Na lazima niseme kwamba kulikuwa na mazingira na masharti. Sitaki kuwalaumu vijana wa siku hizi. Kwa kweli vijana wa siku hizi na hata walimu wanaishi kwenye hali ngumu sana, mazingira magumu sana. Hii lazima tukiri, tusije tukajisifia tu, kwa sababu wakati ule, enzi zile, 100% ya vijana walikuwa wanaingia chuo kikuu. Hakuna mtu alikuwa analipa. Wote tulikuwa bursaries. Wote tulikuwa na bursaries ya serikali. Mwalimu alikataa kabisa kuleta mambo ya cost sharing na nini. Hii ni moja. Baada ya kufuzu and so on, kila mtu aliajiriwa. Hakuna kijana kutoka chuo kikuu alikuwa anatafuta ajira. Siku hizi mara nyingi sana napoongea na hawa madereva wa Uber, wengi wao ni vijana kutoka chuo kikuu, wana 2 degrees, bachelor's na masters. Sasa profesa, utafanyaje? Hatuwezi tukakaa nyumbani tu. Kwa hiyo kuna hali ngumu. Hayo yote niliyozungumza yalikuwa na mazingira, muktadha na masharti yake. Moja, hasa kuhusu mjadala, uhuru wa kitaaluma, mwenyekiti amegusia academic freedom, na ulikuwepo, huu ulikuwepo. Sio kwa watu wakizungumza chochote tu wanabana bwana. Uhuru wa kitaaluma ulikuwepo, academic freedom ndio iliwezesha mijadala hayo yote tunayozungumzia. Pili ni commitment ya walimu katika kufundisha, katika kuwashirikisha wanafunzi na katika kuheshimu hoja za wanafunzi wengine na kujadili nao. Kulikuwa na commitment ya walimu wenyewe ambayo ilisaidia kuendeleza mijadala. Tatu ni utawala wa chuo. Utawala wa chuo uliheshimu uhuru wa wanataaluma bila kuingilia ingilia. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi, msimkaribishe huyu, mjadala wenu kwanza lazima ipitishwe na utawala. Hapana, haikuwepo hiyo. Na sio tu kwamba walikuwa wanaheshimu, utawala wa chuo ulikuwa unaheshimu uhuru wa wanataaluma, lakini pia ulikuwa unalinda uhuru wa wanataaluma. Utawala ulikuwa unalinda uhuru wa wanataaluma. So bila uhuru huo huwezi kuendeleza knowledge, huwezi kuproduce knowledge. Kwa sababu knowledge kwa vyovyote vile lazima itakuwa critical. Kwa sababu unataka kuleta mabadiliko, sio? Sio tu kwamba unataka kuhalilisha mambo yalivyo, hapana. Binadamu kila mara anataka mabadiliko.